Mwanadamu anapotumiwa na shetani, mwanadamu anapotumiwa na shetani kuja kukuondoa katika imani yako na Mungu, nini unatakiwa kufanya? Nini unatakiwa kufanya? Mwanadamu anapotumiwa na shetani kuja kukuondoa katika msingi wa imani yako au katika mahusiano yako na Mungu, nini unatakiwa kufanya? Mwanadamu anapotumiwa na shetani kuja kwako kukuondoa katika mahusiano yako au katika imani yako na Mungu, nini unatakiwa kukifanya? Na hapa nitakupa njia moja. Kuna njia nyingi sana, lakini nataka nikuchomolee njia moja ambayo nikutafakarishe, ikusaidie kwamba mwanadamu anapotumiwa na adui kama chombo kuja kuondoa katika msingi wa imani yako, nini unatakiwa ufanye. Kwa lugha nyingine, tunaangalia mtazamo unaotakiwa kuwa nao shetani anapotumiwa na mwanadamu, shetani anapomtumia mwanadamu kama chombo ili uwe salama, nini unatakiwa kufanya? Na katika jibu la swali nini unatakiwa kufanya, kuna mambo mawili: njia ya rohoni na njia ya akili itumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya rohoni na njia ya akili. Na mimi hapa kwa sababu najua wengi mmefundishwa sana njia za rohoni, lakini njia za akilini tuko sifuri kichwani. Akili zimekuwa hazitumiki kabisa, na shetani anapokuja kuna vitu ambavyo anavitumia na tekniki anazotumia kuja kwako. Vingine ili uvielewe vinahitaji uwe rohoni, lakini vitu vingine viko ndani ya uwezo wa akili ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka nikumegulie eneo hili la akili, japokuwa pia msisitizo mkubwa eneo la rohoni, lakini angalau katika mazingira haya uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, kwa nini tunaongelea habari ya mwanadamu kama njia? Tunafahamu jambo hili ya kwamba mwanadamu amekuwa ni rasilimali kubwa katika falme mbili, Mungu na mwanadamu. Mungu na shetani. Mwanadamu amekuwa ni channel kubwa, amekuwa ni route, ni njia iliyo kubwa ya falme mbili kutimiza mapenzi yake duniani. Mungu ili atimize mapenzi yake duniani anahitaji wanadamu kuwatumia kama chombo ili kutimiza mapenzi yake duniani. Na shetani pia ili atimize mapenzi yake duniani anahitaji wanadamu pia ili awatumie kama chombo kutimiza mapenzi yake duniani. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mwanadamu ni channel au ni njia iliyo kubwa kuliko njia zozote zile ambazo miungu inatumia. Ni mwanadamu imekuwa ni njia kubwa ambayo inatumainiwa na inaaminika kutimiza mapenzi ya hiyo serikali iliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mimi hapa ni mwanadamu ambaye serikali ya Mungu inanitumia kwa ajili ya kusema na ninyi, kwa ajili ya kuwasaidia toka kambi ya adui katika mazingira mbinu anatumia kwa ajili ya kuwakamata na kuwavuruga na kutofanikisha. Lakini Mungu ananitumia mimi kama chombo kwa ajili ya kuwabadilisha, na kwa adui mimi ananiona ni adui. Yaani shetani ananiona mimi ni kama agent wa kambi nyingine. Amen. Ambaye ninatumiwa kama njia kwa ajili ya kuvuruga mipango yake. Lakini pia nawe shetani ana mawakala wake, ana wanadamu. Yamkini hata hapa tunafahamu mahali popote ambapo wana wa Mungu wanajihudhurisha, shetani hakosei kujihudhurisha. Kwa tunajua kuna wengine wametumwa hapa kuja kuchunguza, kusikiliza, kukusanya information. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mlaaniwe.
Amen. Amen.
Mbona mwingine umezidi kusema amen? Wachawi mpo hapa, nyosha mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanadamu ni chaneli kubwa sana. Unasema unamaanisha nini? Tunafahamu kuna wengine hapa viwango vya imani zao Vimepungua, vimedhorofika kwa sababu ya wanadamu wengine wenzao. Walitumiwa na adui pasipo kujua au kwa kujua, wakadhorofisha imani zao. Kuna wengine mmejaa majeraha hapa kwa sababu ya wanadamu. Kuna wengine matumaini ya kuishi hayapo kwa sababu ya wanadamu. Kuna wengine hapa mambo yenu hayaendi kwa sababu ya shetani aliwatumia wanadamu kwa mfumo wa uchawi kuja kuharibu maisha yenu, kuja kuharibu afya zenu. Wengine hapa hali zenu zimekuwa ni mbaya, hata masomo hayaendi, ndoa zinaharibika, watoto hawaeleweki, mapepo yanaanguka usiku na mchana. Lakini kwa sababu kuna watu ambao shetani amewatrain na kuwatumia kama milango mikubwa kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake kwa watu. Hata wengine hapa mmepoteza mali zenu ni kwa sababu ya watu wanaitwa majambazi. Wote hao ni njia za adui anatumia kwa ajili ya kuja kuharibu maisha yako. Kwa hiyo maana yake mwanadamu ni channel, ni mkondo ambao ni mkubwa ambao unatumika kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya shetani kwa mwanadamu na Mungu pia, Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.